Je, yaweza kuwa kwamba Rais Samia Suluhu alijichongea aliposema maneno haya?
Kwa hiyo hakutakuwa na nywinywi wala nywinywinywi.
Manake wananchi ni kama wanakubaliana naye, hakutakuwa na nywinywi wala nywinywinywi, ila ni kutofautiana tu kule kwa kutafuta maana fiche ya maneno yale. Manake wanasema nywinywi ama nywinywinywi haitakuwepo, lakini si wewe unavyotaka wewe Rais Samia Suluhu, ila ni sisi tunavyotaka wananchi. Za sasa hivi kutoka Mbeya imekatika nusu saa baada ya saa 6. Naarifiwa kwamba nyumba ya spika wa bunge la Tanzania iliyoko Mbeya City imeteketezwa na waandamanaji. Pia naelezwa kwamba mkuu wa kituo cha polisi cha Uyole Mbeya ameweza kufariki kwa kipigo kutoka kwa wananchi. Kita kambi hapa ili uweze kupata habari kutoka kote nchini Tanzania kuhusu maandamano yanayoendelea.
So guys, siku nyingi sijai rekodi hizi video za Tanzania. So Watanzania, breaking news. Watanzania leo wameingia ndani ya mbunge. Inasemekana wameenda wakapata magasi huko zimejaa zile za kupika. Wakatoa zote wakabeba. Tanzania kumewaka moto. Mmeona sasa nchi ya kutawaliwa na mwanamke mwenye kiburi. Juu Samia ni mwenye kiburi. Alikuwa anaona Kenya kunawaka moto, akaanza kusema ho, Kenya wameshindwa na nchi yao. Usiwahi cheka mtu, mimi useme usiwahi cheka mtu, ni kama usiwahi cheka nchi ya mwenzako. Ye mwenyewe ametoroka, hata hayuko Tanzania, hata watu hawajui ako wapi. Hajawahi kuongea kutoka hii fujo hii nini. Mwanzo hata sijaona nchi mbaya kama Tanzania. Imagine wakati ule Kenya tulikuwa tunaandamana, rais alikuwa anaambia watu watulie. But rais wa Tanzania hajaongea hata kitu. Hakuwa anajua kama wale walikuwa wa Tanzania wa kimya wanaweza kufanya chochote. Unajua yeye alikuwa anaona Watanzania ni waoga, ndio unaona alikuwa anataka kuwafinyilia. Kura ipigwe, atokee yeye ndio mshindi na hakuna mpinzani wake. So leo amekipata, siku hizi juzi, jana na leo amekipata nchi yake. Watu wamechoma, wamechomewa magari. Yaani vituko zile ziko Tanzania saa hii ni vituko zingine za ajabu. Usiwahi kuona watu wamenyamaza ukaanza kuwarushia mawe. Unajua Samia Suluhu, anaitwa Samia Suluhu, alikuwa anadhani nchi yake iko na watu wazuri sana. Hakuona Nepal. Unajua Nepal na Kenya walifungulia jinsi wa country yoyote kufanya vile wanataka. Nimeona yule mkuu wa majeshi, mtoto wa president wa Uganda anajaribu kuonya watu wa Uganda, vile mnaona Kenya, vile mnaona Tanzania msijaribu. Na unajua Wakenya wameenda kusaidia Watanzania. So hata wewe president wa Uganda pamoja na kikosi yako umetawala karibu miaka 100, chuma chako kiko motoni, watu watakuja huko, usiwahi cheza. Unajua hii inaitwa East Africa. Si ati Kenya tu iko Kenya kivyake, Tanzania iko kivyake. Hii ni East Africa. Ina maana wanapendana, wanaongea kitu kimoja, wanapendana. Kwa hivyo hakuna vile utatenganisha Gen Z wa East Africa, hakuna siku itakuwa. So alikuwa ameonya wanajeshi wake na kuona nchi yote mzima, hakuna kutoka kuenda Uganda, Kenya, hakuna kutoka kuenda Tanzania. But wacha nikwambie wewe, we ujui hao Gen Z vile wanafanana. Nchi si ile nchi yenyu mlikuwa mnatawala, wewe na babako mmetawala, kama vile Samia anataka kutawala Tanzania. Anataka tu akisema hakuna maandamano, wa Tanzania wote wanaingia baridi. Hiyo enzi za baridi ziliisha. Saa hii vijana wanataka kusema na kutenda, si kutendewa, kusema na kutenda already. So mnaona Tanzania vile moto umewaka. Samia hangeambiwa, president wa Tanzania angeambiwa kama Tanzania kutakuja kuwaka moto. Wamechoma kila mahali, wakaingia wakachukua magasi. Wewe, magasi zimechukuliwa zina zinapikanga huko State House, wanapikanga machai yao wakisherekea. Wakaingia ndani wakatoa hizo magasi zote, wakaingia but huko hakukuwa na chakula. Unajua siku ya leo maandamano ni siku tatu, so hakuna watu wamepika, but magasi zote wamebeba. Wameingia maduka za watu. Usiwahi cheza na inchi.
Cheza na vitu ingine but usicheze na mwananchi. Jina mwananchi ipatie heshima yake. Usiwe kuona, unajua na tena hey, na mpaka Wanamanga, mmeona vile vijana wamefanya. Wanaruka kuruka kuingia ndani. So si kitu tunaombea amani. But ukiongea kitu kumbuka kuna nchi yako jirani. Ukiongea vibaya kwa nchi ya jirani yako, kumbuka kwako kuna siku moja kutawaka moto na hakuna mtu atakaye kuja kuzima. So kwako kukiwaka moto, ukaa ukijua Wakenya watafanya kuongezea kuni na kuongezea mafuta taa na kuongezea moto, wanachocha mpaka moto inachochea kabisa. Sahii Samia hajui yani akijaribu kuweka mawazo yake, huyo mwanamke amini. Alafu sijawahi kuona mwanamke mwenye ana huruma. Mwanamke anakuanga. Mi mwanzo kama kuna kitu yenye nilijua Tanzania watashinda nayo sana sana ni kukua ni nchi imeongozwa na mwanamke. Anafaa aheshimu hata wanawake wale wengine. Anafaa awapatie heshima. But guess what? Yeye ndio anasema Kenya nyinyi kwenu mmechoma. Saa hii kwake kunaungua. Na Wakenya nao ni kina nani? Wanachukua kuni Kenya wakipeleka Tanzania, wanachukua kuni Kenya wakipeleka Tanzania. Kuni zikiisha Tanzania, Wakenya wanavuka mpaka. Wakenya wanavuka mpaka, wanakuja wanaongeza kuni. Kukitulia tu kidogo hivi, Wakenya wanaleta kuni kutoka Kenya, wanazibeba kwa wingi, wanakuja wanaweka, kunachochea moto unaendelea kuwaka. So ukiwa president, jua vile utahandle nchi yako na nchi jirani. Tuliona alimtesa Martha Karua sana, yaani we ukienda, na ndio maana huyu Samia Suluhu alikuwa anamtesa Martha Karua kwa sababu alijua Martha Karua alikuwa anafuatilia hiyo election, anajua itakuwa ya uhuru na haki. Ndio maana walimshika, wakaanza kumtukana, wakamtupa sijui wapi, wakashika yule kijana wakamweka mpaka vijiti za matakoni. Sasa hiyo uchungu yule kijana aliisikia, unasikia uchungu mara ngapi kwa nchi yako? Yule kijana wenye mlichukua mkamtesa, mkarudisha pia mama yetu, tunashukuru alirudi Kenya, but yule uchungu mnasikia. Yaani kila kitu imeharibika. Sasa hii Ikulu iko kama unafikiri kuiunda tena itakuwa aje? Na mlikuwa mnasema Wakenya wameshindwa na kwao, uchumi Kenya iko ngumu. Sasa kwenu ndio itakuwa ngumu. Mwanzo hakuna pahali kutakuwa na uchumi ngumu kama Tanzania. Juu kitambo mtengeneze hiyo State House yote, mtengeneze hizo vitu zote watu wameharibu. Mtaonge, nakwambia maisha huko itakuwa ngumu. Mtakuwa mnakuja tu kutuomba sisi unga huko. He, najishindia kukuwa Mkenya. Mi si mdaku. Sifurahi yale yanatokezea Tanzania, but ukicheka mwenzako, ukicheke chako cha mwenzako kikinyolewa, chako jaribu kutia maji, manake wakati wowote kunaweza tokea mtu wa kinyozi na akaamua kukunyoa. So mi sina ubaya, mi napenda nchi yangu Kenya. So Tanzania kumewaka moto. Please guys, subscribe, join my membership. Mi nimewaletea udaku kidogo tu, hiyo ya Samia Suluhu ayuko ametoroka. State House watu wameingia ndani. State House watu wamemwa. State House watu wamemwa. Sina yoya. Hey, please guys, subscribe to my channel, like, comment, share. Nawapenda. Bye bye, tukutane to next video.